Kinga ni nani?
Ni kiukweli hasa naweza nikasema kwamba mimi sijui, lakini inawezekana ikawa nasema kinga nayo kutokana labda nilipopitwa.
Wewe hauna kinga yoyote, kwa sababu kiuhalisia mtu mwenye kinga, kinga maana yake inatakiwa imlinde. Usingekuwa unatumikishwa kichawi. Ni mara nyingi sana unavikwa au unakuja kuchukuliwa kichawi pasipo wewe kujua, na hata ukiamka kuna mazingira fulani unaona tofauti. Sasa mimi ndo Genius nakwambia, kwako dirishani kuna mtu huwa anagonga, na ni wasichana wawili na mwanaume mmoja, unanielewa? Huwa wanakuja, mmoja anakaa pembe, mwingine anakaa pembe, mwingine huwa anakunyanyua wewe, na ninakwambia jinsi alivyo, lakini sitaki uende mtaani uanze kugombana na watu. Ni dada mmoja mweusi hivi anaongea sana, alafu kuna kijana mmoja mpole mpole, unaweza ukasema ni mwenye hekima, unawajua?
Dada mweusi,
Eh.
dada mweusi naweza nikasema labda ni huyo mke wangu wa pili.
Sasa basi twende taratibu. Na huyo mwanaume mpole mpole,
Mpole mpole naweza nikasema ni huyo jirani yangu ambaye
basi majibu umeyapata, lakini sitaki uende kugombana na watu, ninakusaidia tu. Wewe ni mtu unayetumikishwa kichawi muda mrefu sana pasipo wewe kujua. Sijui kama unajua hicho kitu.
Sijui, ndio kwanza najua kwako.
Mimi ndio ninakwambia, mimi ni 9 wa 90, ninaona kuliko hayo macho ya nyama unayoona.
Sawa.
Nikisema nimesema, unatumikishwa. Kwa hiyo inatakiwa wewe, kuna maagano yafanyike, utoke, ufungwe, ili usionekane kwenye rada za kichawi. Kwenye rada za kichawi unaonekana na una namba katika kipaji chako cha uso, na namba inakutambulisha wewe ni mtu wao. Sawa kaka?
Sawa,
Mimi ninaona na ninajua, sibahatishi.
nakubali sana, nakubali na nakuamini.
Unakubali? Asante.